Ewana, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuhappen basi ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao yeye amekuwa akijisifu na kudhihirishia umma kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na hakuna msanii ambaye yeye angeweza kugusa. Lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiongea ni kama vile amekuwa akijisifia mwenyewe na watu wakitaka kuona kweli Diamond Platnumz akiweka katika Forbes labda nafasi ya pili au nafasi ya tatu, lakini at the end of the day aliweza kuweka katika nafasi ya 10 fulani hivi, 19. Kitu hicho hapo kiliweza kumfanya yeye aanze kuilalamikia Forbes na kuonekana kabisa kwamba maybe hajaweza kumtendea haki kutokana na ile listi. So wakati Diamond Platnumz akitajwa katika orodha ya watu matajiri, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana na amekuwa akipondwa sana na kuitwa msaliti basi ni Burna Boy ambaye ni msanii kutoka kipande kile pale cha Nigeria, ambapo inaonekana kabisa Burna Boy aliweza kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao mziki katika nchi yake ya Nigeria umekuwa haumlipi sana, ili hali tumekuwa tukiona kabisa Nigeria amekuwa akimsapoti sana Burna Boy, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Burna Boy as moja kati ya watu ambao wako vizuri sana na wangeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day Burna Boy mwenyewe anaendelea kufunguka kwamba mziki umekuwa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa hakimlipi, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kama vile Burna Boy amekuwa akifail sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akisaliti nchi yake. So kitu hiko hapo unaweza kuona kabisa kinaweza kuleta madhara kwa Burna Boy kutokana na ile support ambayo amekuwa akiipata kwa fans wake wa kipande kile pale cha Nigeria, lakini mwenyewe kuonekana kabisa kuto kupata wala kutoridhika na zile support kutoka kwa watu wa nchi yake ambaye ni Nigeria. Ewana, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuhappen basi ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao yeye amekuwa akijisifu na kudhihirishia umma kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na hakuna msanii ambaye yeye angeweza kugusa, lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiongea ni kama vile amekuwa akijisifia mwenyewe na watu wakitaka kuona kweli Diamond Platnumz akiweka katika Forbes labda nafasi ya pili au nafasi ya tatu, lakini at the end of the day aliweza kuweka katika nafasi ya 10 fulani hivi, 19. Kitu hicho hapo kiliweza kumfanya yeye aanze kuilalamikia Forbes na kuonekana kabisa kwamba maybe hajaweza kumtendea haki kutokana na ile listi. So wakati Diamond Platnumz akitajwa katika orodha ya watu matajiri, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana na amekuwa akipondwa sana na kuitwa msaliti basi ni Burna Boy ambaye ni msanii kutoka kipande kile pale cha Nigeria, ambapo inaonekana kabisa Burna Boy aliweza kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao mziki katika nchi yake ya Nigeria umekuwa haumlipi sana, ili hali tumekuwa tukiona kabisa Nigeria amekuwa akimsapoti sana Burna Boy, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Burna Boy as moja kati ya watu ambao wako vizuri sana na wangeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day Burna Boy mwenyewe anaendelea kufunguka kwamba mziki umekuwa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa hakimlipi, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kama vile Burna Boy amekuwa akifail sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akisaliti nchi yake. So kitu hiko hapo unaweza kuona kabisa kinaweza kuleta madhara kwa Burna Boy kutokana na ile support ambayo amekuwa akiipata kwa fans wake wa kipande kile pale cha Nigeria, lakini mwenyewe kuonekana kabisa kuto kupata wala kutoridhika na zile support kutoka kwa watu wa nchi yake ambaye ni Nigeria. Ewana, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuhappen basi ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao yeye amekuwa akijisifu na kudhihirishia umma kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na hakuna msanii ambaye yeye angeweza kugusa, lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiongea ni kama vile amekuwa akijisifia mwenyewe na watu wakitaka kuona kweli Diamond Platnumz akiweka katika Forbes labda nafasi ya pili au nafasi ya tatu, lakini at the end of the day aliweza kuwekwa katika nafasi ya 10 fulani hivi, 19. Kitu hicho hapo kiliweza kumfanya yeye aanze kuilalamikia Forbes na kuonekana kabisa kwamba maybe hajaweza kumtendea haki kutokana na ile listi. So wakati Diamond Platnumz akitajwa katika orodha ya watu matajiri, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana na amekuwa akipondwa sana na kuitwa msaliti basi ni Burna Boy ambaye ni msanii kutoka kipande kile pale cha Nigeria, ambapo inaonekana kabisa Burna Boy aliweza kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao mziki katika nchi yake ya Nigeria umekuwa haumlipi sana, ili hali tumekuwa tukiona kabisa Nigeria amekuwa akimsapoti sana Burna Boy, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Burna Boy as moja kati ya watu ambao wako vizuri sana na wangeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day Burna Boy mwenyewe anaendelea kufunguka kwamba mziki umekuwa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa hakimlipi, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kama vile Burna Boy amekuwa akifail sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiisaliti nchi yake. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kinaweza kuleta madhara kwa Burna Boy kutokana na ile support ambayo amekuwa akiipata kwa fans wake wa kipande kile pale cha Nigeria, lakini mwenyewe kuonekana kabisa kuto kupata wala kutoridhika na zile support kutoka kwa watu wa nchi yake ambaye ni Nigeria.